Who does not be found
Agano inasema mbarikiwe yule ambaye hajapatikana
in the group of the wicked,
katika ile kikao ya wale wenye kuna tabia mbaya, katika ile kikao ya watenda dhambi, ile kikao ya wale wabaya.
in the group of sinners, in the group of wicked people. Hallelujah.
Amen.
But blessed is a person who is before the Lord, dwelling in the house of the Lord.
Lakini mbarikiwa ni yule ambaye katika nyumba ya Mungu ambaye anaonekana katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Why don't you rejoice in the house of the Lord?
Mbona usishangilie katika nyumba ya Bwana?
Why don't you feel happy when you are before the Lord?
Mbona usikuwe na furaha ukiwa katika nyumba ya Bwana?
Hallelujah.
Amen.
I want silence.
Nataka utulivu.
Hallelujah.
Amen.
I want silence so we may take short time.
Nataka utulivu ili tutumie muda mchache.
Hallelujah.
Amen.
From January until now
Kutoka Januari hadi wakati huu
is a total of 12 months.
ni miezi 12.
Hallelujah.
Amen.
It's a total of 12 months.
Miezi 12.
But now is a total of many days.
Lakini ni siku mingi.
Hallelujah.
Amen.
I have got a total of 365 days.
Niko na siku 365.
Hallelujah.
Amen.
But God has given us authority and power to overcome all challenges in the month of January to December.
Mungu ametupatia mamlaka ya kushinda zile majaribu kutoka Januari hadi Disemba.
Hallelujah.
Amen.
And today you are here because you are alive.
Na leo uko hapa kwa sababu uko mzima.
God have enabled you to reach this time.
Mungu amekuwezesha ufikie wakati huu.
What can you pay if it's to pay?
Nini unaweza lipa kama ni kulipa?
What can you give God if he can ask from you?
Unaweza patia Mungu nini kama ameuliza kutoka kwako?
Nothing we have that we can pay to our Creator,
Hakuna kitu ambacho tuko nao tunaweza lipa kwa Muumba wetu,
except uplifting our hearts and humbling before Him
bali tu kunyenyekea na kuinua roho zetu juu
and say, God, you are worthy.
na tuseme Mungu unastahili,
And say thanks to the Lord.
na turudishie Mungu shukrani.
Hallelujah.
Amen.
Because it's not easy thing for us
Kwa sababu si kitu rahisi kwetu kufika wakati huu.
to reach this time. We are supposed to rejoice in the Lord.
Inastahili tufurahie kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Who is ready to give God thanks and praises?
Nani ako tayari kurudishia Mungu shukrani na sifa?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you look unto your life from January to now,
Kitazama maisha yako kutoka Januari hadi wakati huu, watu wengi wamezikwa,
many people have been buried. Many people are there in hospitals.
watu wengi wako hospitalini,
Many people are in prison.
watu wengi wako katika jela, lakini wewe yu mzima, wewe uko huru.
But you are alive. You are free. God has given you freedom.
Mungu amekupatia ile uhuru, unatembea jinsi ambavyo unataka, unafanya chochote ambacho unataka, unaenda kila mahali ambapo unataka,
You are walking the way you want, eating anything that you want, going anywhere you want, living with your family together.
unaishi na familia yako pamoja.
There's other people who have been rejected even from their family.
Kuna wengine wametengwa hadi katika familia zao,
They don't have anywhere to enter such time of December.
hawana mahali pa kuingia wakati huu Disemba,
Even if they hear other people saying that we are going to our homeland.
hadi wakisikia wengine wakisema wanaenda nyumbani kwao.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
They just to speak in their hearts, asking God why.
Wananena tu katika nafsi zao, wanauliza Mungu, kwa nini?
What did I do wrong?
Ni nini ambayo nilifanya kibaya?
That even me, I cannot rejoice with my family.
Ni hadi mimi siwezi furahia na familia yangu,
But you are happy with your husband.
lakini wewe umefurahi na mume wako, umefurahi na mke wako, umefurahi na mtoto wako.
You are happy with your wife. You are happy with your children. What can you pay God?
Ni nini ambayo unaweza lipa Mungu?
This is the time that you are not supposed to be gotten in the groups of the evil people.
Hii ni wakati ustahili kupatikana katika kikao ya watu wabaya.
This is the time that you are not supposed to be gotten in those people that abuse the name of the Lord.
Saa hizi istahili kupatikana katika wale watu ambao wanatusi jina ya Mungu.
But blessed and rejoice is a person who follows the laws of the Lord.
Lakini mbarikiwa ni yule ambaye anafuata sheria za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
There's other people who are there in the house right now
Kuna watu wengine wako katika nyumba saa hizi
because they receive their money of chama.
kwa sababu wamepata pesa zao za chama.
Now they have raised their standard of life,
Saa hizi wameinua hiyo maisha yao.
forgetting that God has provided them.
Wanasahau kuwa ni Mungu ambao ndiye aliwapatia.
From January until now, for you even to save 50 bob,
Kutoka Januari hadi wakati huu. Ndio wewe hadi ustahili kuweka Shilingi 50.
I've granted God more power to do that.
Imefanya Mungu kutumia nguvu mingi kufanya hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Because many people, their money have ended in hospital.
Kwa sababu watu wengi pesa zao zimeishia hospitalini.
Many people, their money have ended in useless ways.
Watu wengi pesa zao zimeishia kwa vitu ambavyo hazisaidii.
But you today, you can count something.
Lakini wewe leo unaweza hesabu kitu.
Even if you can count it,
Hata kama unaweza hesabu,
you should thank God for that life.
inafaa ushukuru Mungu katika hiyo maisha.
You should tell God, thank you for everything that you have done for me.
Inastahili uambie Mungu asante kwa kila kitu umenitendea.
Thank you because my children have not been admitted.
Asante kwa sababu watoto wangu hawajalazwa.
Thank you because I have worked from January until now.
Asante kwa sababu nimefanya kazi kutoka Januari hadi wakati huu.
When many people knock the doors of companies
Kwa sababu watu wengi wanaangalia katika makampani, wanauliza kazi.
asking for job, but me, you have given me job, I have not walking around with envelope.
Lakini hata mimi nimenipatia kazi, sijatembea huko na barua.
Hallelujah.
Amen.
Clap unto Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
If you can remember the goodness and the greatness of the Lord,
Kama unaweza pata ile, unaweza kumbuka ile uzuri wa Mungu.
this is the time that you cannot enter in a shameless group.
Hii ni wakati ambao huwezi ingia katika zile kikao za aibu.
Go with me in the book of Psalms,
Enda nami katika kitabu ya Zaburi
chapter number 1. What does the Bible say? Whoever found it.
1, yule ambaye amepata.
Whoever rejoices in the Lord have the happiness.
Yule ambaye ashangilia kwa Mungu ako na furaha.
Hallelujah.
Amen.
Psalms chapter number 1 from verse 1.
Zaburi 1 kutoka 1 mstari wa
What does the Bible say?
gani inasema nini?
Wacho kama, ng'ama ok oyie gi puonj joma richo kendo ma ok luw timbe joricho kata ma ok riwre gi joma ochayo Nyasaye en jahawi. Chik Ruoth Nyasaye ema miye mor kendo opuonjore chikno odiechieng' gotieno.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, happy are those who reject the advice of the evil people.
Agari inasema wale ambao wamefurahi, wale ambao wanafurahi ni wale ambao wanapata ile
Reject the advice. Wanaokataa mafunzo ya watu waovu.
anakataa mafunzo ya watu waovu.
Ya watu waovu. Hallelujah.
Amen.
Happy are those people,
Wale
happy are those
wenye furaha ni wale
who reject the advice of the evil people,
ambao wanakataa zile sheria za wale ambao ni waovu,
who do not follow the examples of the sinners,
wale ambao hawafuati zile njia za watenda dhambi,
or join those who have no use of God.
ama waungani na wale ambao hawapendi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, for someone to be happy, there is a happiness that someone can have.
Agari inasema ndio mtu akuwe na furaha. Kuna ile furaha ambayo mtu anakuwa nayo,
But you cannot have happiness if still you get yourself in the group of the sinners.
lakini hauwezi kuwa na hiyo furaha kama umejipata katika ile kikao ya watenda dhambi,
If still you get yourself in the group of those people who reject God.
kama umejipata katika ile kikao ya wale ambao wanakataa Mungu.
But blessed is a person who casts away
Lakini mbarikiwa ni yule mtu ambaye anakataa
the people who reject the God that he is serving.
wale watu ambao wanakataa Mungu ambao wanamtumikia.
Hallelujah.
Amen.
You have rolled up your happiness from January to now.
Umeshikilia furaha kutoka Januari hadi saa hizi.
Even though there was up and down,
Hata kama kulikuwa na dhiki,
even though there was hardship, but you dwell in the house of the Lord.
hata kama kulikuwa na shida, lakini ulikaa katika nyumba ya Bwana.
You dwell in the presence of the Lord.
Ulikaa katika uwepo wa Mungu.
Telling God that even though I'm passing in this drought, I will never reject you, but you will remain to be God.
Unaambia Mungu, hata kama napitia katika hii mafuriko, sitawahi kukuacha, lakini utabaki kuwa Mungu.
Even though I'm passing through this hardship, hardship will pass, but you will remain to be God.
Hata kama napitia haya magumu, magumu yatapita, lakini utabaki kuwa Mungu.
Even though today I'm admitted in hospital, I cannot eat by myself,
Hata kama leo nimelazwa hospitalini, siwezi kula kutumia mimi mwenyewe, lakini utabaki kuwa Mungu.
but you will remain to be God. I cannot enter in the group of those people who reject God.
Siwezi ingia katika ile kikao ya ambao watu ambao wanakataa Mungu.
I will dwell in the presence of God, whether I'm in trouble, whether I'm in which kind of life, even in the time of happiness, I will never forsake my God.
Nitakaa katika uwepo wa Mungu. Hata kama niko kwa shida, hata kama niko katika maisha gani, hata kama wakati wa furaha, sitaiwacha Mungu.
I will dwell in the presence of the Lord, uplifting my hand, kneeling down on my knees, telling God, thank you for everything.
Nitakaa katika uwepo wa Mungu, nikiinua mkono wangu, nikigotika, nikiambia Mungu asante kwa kila Amen.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Happy are those who reject the advice of the evil people.
Wale wenye furaha, wale ambao wanakataa zile vitu za waovu.
The evil people can come to you with advices.
Watu waovu wanaweza kuja hapo na mambo yao,
But whenever you look unto them, you can see that it's a very good thing.
ukiwatazama unaweza ona ni kitu kizuri,
You can see that it's something that is profitable.
unaweza ona ile kitu ambayo iko na maana,
But the end of that journey, you will get yourself regretting and crying.
lakini mwisho wa hiyo safari utapata ukijuta na ukilia,
Why all these things are happening?
mbona hizi vitu zote zinafanyika?
Because we have allowed to reject our God.
Kwa sababu tumekubali kumkataa Mungu wetu.
We have entered in the advice of the evil people
Tumeingia katika mawaidha ya wale waovu,
without forgetting that everything that you have
kama tujasahau zile vitu zote ambazo tuko nazo.
have costed God more time.
Imefanya Mungu akuwe na wakati mwingi.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Everything that you are holding today,
Kila kitu ambacho nashikilia leo,
many people think that those people who have cars
watu wengi wanafikiria wale ambao wako na laana,
have cars, wako na magari.
wako na magari.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Other people think that those people who live in a big houses
Watu wanafikiria wale ambao wanaishi katika nyumba kubwa kubwa ni wale watu ambao wamebarikiwa.
are the people who are blessed. There are many people who have big wealth, but they don't have any person who can inherit their wealth.
Kuna watu wengi ambao wana mali kubwa kubwa, lakini hawana ule mtu ambaye anaweza chukua hiyo mali yao.
Hallelujah.
Amen.
Because they have not been capable of receiving a child.
Kwa sababu hayuko tayari kupokea mtoto,
And you today, your children are playing each and everywhere.
lakini watoto wako wanacheza kila na mahali.
What can you pay God for that greatness?
Ni nini ambacho unalipia Mungu katika hiyo mazuri?
You don't have anything to pay, but only to tell God thank you.
Hauna kitu chochote cha kulipa, lakini kumwambia tu Mungu asante.
Hallelujah.
Amen.
You have planned your plan from January until now.
Umepanga mipango yako kutoka Januari hadi wakati huu,
Even though you have not committed others.
hata kama hujatimiza zingine.
Hallelujah.
Amen.
But you can count some that you have committed.
Lakini usihesabu zingine ambazo umetimiza.
Hallelujah.
Amen.
When other people counted losses,
Wengine wakihesabu hasara, unaweza patia Mungu nini?
what can you give to the Lord? Only the praise of thanksgiving.
Ni tu ile shukurani,
Only the worship of thanksgiving.
ile tu shukurani.
Such kind of time, if people can count the losses they have received,
Hiyo wakati kama watu wanaweza hesabu zile hasara ambazo wamepata,
sometimes you don't have a loss that you can count.
wakati mwingine hauna ile hasara ambayo unaweza hesabu.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if someone is getting me.
Sijui kama mtu anapata kitu.
Hallelujah.
Amen.
Today you are in the house of the Lord, seated, relaxing, and there's another person who is in an upside country who cannot eat, even drink.
Leo katika nyumba ya Bwana umeketi umetulia, na kuna mtu mwingine ambaye ako katika hizo nchi za ughaibuni, hawezi kula ama hawezi kunywa.
For the first time he have aboard the aeroplane, he was being taken in hospital in India.
Wakati wa kwanza alipopanda ndege alikuwa apelekwa hospitalini kule India.
Hallelujah.
Amen.
But you have not aboard aeroplane
Lakini wewe haujaabiri ndege kwa sababu uko mzima.
because you are alive. Hallelujah.
Amen.
What can you pay to the Lord?
Ni nini ambacho unaweza lipa kwa Mungu?
If God can tell you to pay today, what can you pay to the Lord?
Kama Mungu anaweza kuambia ulipe leo, unaweza lipa nini leo?
Today, God has given us children.
Leo Mungu ametupatia watoto.
We are rejoicing carrying our children in our arms
Tunafurahi tukibeba watoto katika mkono yetu.
when other people are crying.
Wengine wakilia,
Other people are driving Range Rovers.
wengine wanaendesha magari kubwa kubwa,
But when reach at night, even they cannot switch off the light because the kingdom of darkness
lakini ikifika usiku hadi hawezi zima taa, kwa sababu zile nchi za uovu zimechukua.
have taken over. But you, even in the seat that you are sitting there,
Lakini wewe ambaye umeketi katika kiti,
even a single minute cannot end
hadi wakati mmoja haiwezi isha
before you being asleep.
kama hujalala.
Hallelujah.
Amen.
But there's someone who have a big mattress,
Lakini kuna mtu ako na matresi kubwa,
switching every temperature that he wants.
anahakikisha ile temperature yote ambayo anataka.
If it's cold, he will say, I want warm.
Kama itakuwa baridi atasema nataka joto, atasema nataka moto.
He can say, I want hot. Remember, that is somewhere someone is sleeping.
Kumbuka hapo ni mahali mtu analala.
And even you are in a mattress that you can't switch off even any kind of temperature.
Hadi wewe katika matresi nyingine ambayo huwezi hakikisha hewa yoyote,
But you are sleeping without paying anything.
lakini unalala pasipo kulipa kitu chochote.
You are sleeping without any any pressure.
Unalala kama huna pressure yoyote.
Hallelujah.
Amen.
But someone is driving Range Rover,
Lakini mtu anaendesha Range Rover,
living in a house that many people admire.
anaishi katika ile nyumba mingi ambayo watu wanatamani, lakini ikitimia usiku,
But when reached at night, that person cannot even close his eye.
huyu mtu hawezi kufunga macho yake.
Hallelujah.
Amen.
There's many people who have wealth,
Kuna watu wengi ambao wako na mali,
but now they are counting millions of money that are supposed to go in hospital.
lakini wanahesabu milioni za pesa ambazo zinastahili kwenda hospitalini.
But you, from January to December,
Lakini wewe kutoka Januari hadi Disemba
even to count 5,000 that have gone in hospital, you cannot count it.
hata kuhesabu shilingi 5,000 yenye imeenda hospitalini hauwezi ihesabu,
Because God has protected you.
kwa sababu Mungu amekulinda.
Hallelujah.
Amen.
What can you pay for all this?
Nini unaweza lipa kwa haya yote?
Not going in the committee and get yourself in the group of the evil people.
Usiende katika kikao katika wale watu waovu.
When you hear people planning the evil things against the servants of God,
Ukisikia watu wanapanga vitu vibaya kwa wajakazi wa Mungu,
you will tell God, thank you because me, I'm here.
utaambia Mungu asante kwa sababu mimi niko hapa,
And whenever they plan, I'm going to rebuke them.
na wakipanga mimi nitawakataza,
Because I know you, the Lord, my protector.
kwa sababu najua Mungu wewe ni mlindaji wangu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What can you take in the house of the Lord
Ni nini ambacho unaweza peleka katika nyumba ya Mungu?
to give God, to give to the Lord as a thanksgiving?
Upatie Mungu kama shukurani.
What does the Bible say?
Agano inasema nini?
Wacho kama: Ochalo gi yath ma dongo e bath aora, manyago olemo e kinde mowinjore, kendo ma pote ok ner. Gimoro amora motimo dhi maber. Jaricho to ok chal kamano kata matin. To gichalo gi mudhi ma yamo tero. Kuom
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You can count something today because of the greatness of the Lord, because of the glory of the Lord.
Unaweza hesabu kitu leo kwa sababu ya ukuu ya Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu,
Even to be born again, to call yourself born again, to call yourself born again, even to testify that you are born again,
hadi kuokoka, kujiita mlokole, kujiita mlokole, hadi kusema kuwa umeokoka
is the greatness of the Lord.
ni ukuu ya Mungu.
How many people that you know, that you danced with, that you have walked with, but today they are still outside there, walking in drunkenness, walking in prostitution, walking in street both and sides, walking in a shameless life.
Watu wangapi ambao unajua, ambao ulicheza densi nao, ambao umetembea nao, lakini leo bado wako huko nje, wanatembea katika ulevi, wanatembea katika usherati, wanatembea katika mji, wanatembea katika ile maisha ya aibu.
But today you can say, God, thank you for protecting me and covering me.
Lakini leo naambia Mungu asante kwa kunilinda na kunifunika.
Hallelujah.
Amen.
Even me, I know my friends that I have walked with.
Hadi mimi najua marafiki zangu ambao nilitembea nao,
Today, even they don't have a family.
leo hadi hawana familia.
They have no, they even a person who can call them dad, a person who can call them mom.
Hakuna hadi yule mtu ambaye anaweza muita hata baba, mtu ambaye anaita hata mama, hawana,
They don't have, because their lives have ended in street.
kwa sababu maisha yao yameishia huko nje.
Hallelujah.
Amen.
Walking in a shameless life, because life of salvation have not been revealed to them.
Wanatembea katika maisha ya aibu, kwa sababu maisha ya wokovu haijaonyeshewa kwao.
For you to be alive today, for you to be born again, it have been granted heaven.
Ndio ukuwe mzima leo, ndio uokoke leo, imepatiwa huko mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I don't know if you are getting something.
Sijui kama unapata kitu chochote.
Hallelujah.
Amen.
Many people that you know,
Watu wengi ambao unawajua,
counting from January to now,
kuhesabu kutoka Januari hadi wakati huu, umekuwa yule mshuhudaji, unaenda katika matanga,
you have been a witness going in a burial. That today we are going to bury so and so.
lakini leo tunaenda kuzika fulani na fulani.
This was your friend.
Huyu alikuwa rafiki yako.
Hallelujah.
Amen.
But to you, today you are alive.
Lakini kwako wewe leo uko mzima.
The Bible says if God was not on our side,
Agano inasema kama Mungu angekuwa upande wetu,
our enemies would swallow us alive.
maadui zetu angetumeza tukiwa wazima.
From January to now, many people have planned bad things against your life.
Kutoka Januari hadi wakati huu, watu wengi wamepanga vitu vibaya katika maisha yako.
Many people have digged many pits before you so that you may enter in.
Watu wengi wamechimba vitu vibaya mbele yako ili uingie ndani.
For you to be forgotten.
Ili usahaulike.
But God have granted you a life.
Lakini Mungu amekupatia maisha.
Because of the eternal love of God,
Kwa sababu ile upendo ya Mungu,
God have protected you.
Mungu amekulinda.
What can you pay today?
Nini unaweza lipa leo?
Even if you can be charged,
Hata kama unaweza lipwa,
you can never pay God for anything.
hauwezi lipa Mungu kwa chochote.
But today what we can do is only to tell God thank you.
Lakini leo kitu ambacho tunaweza kufanya kuambia tu Mungu asante.
Psalms 57.
Zaburi
Psalms 50:14. Psalms 50:14.
Zaburi 50 mstari wa 14.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Wacho kama, ooyo, to erokamano ema mondo obed misango mitimona. Kendo chiwuru ni ng'ama duong' moloyo gik mane usingoru.
Hallelujah.
Amen.
If we are now in December, the Bible says, when God speaks to David, that now let the thanks be given back to me.
Tuko katika Disemba. Agano inasema Mungu akinena na Daudi kuwa saizi acha shukrani irudishwe kwako.
By giving every vow that you committed yourself to give.
Wakupatia ile kazi yoyote ambayo ulikuwa umefanya.
Hallelujah.
Amen.
There's many people who promise God many things.
Kuna watu wengi ambao waliahidi Mungu vitu mingi.
That before this year end, God, if you can give me a child, I will give this thing to your house.
Kuwa hii mwaka isipoisha, Mungu kama utanipatia mtoto, nitachukua hii kitu nikupatie.
I will bring this sacrifice to you.
Nitaleta hii madhabihu mbele yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
But now we are in December.
Lakini sisi tuko katika Disemba.
Because you have already received your baby, you have forgotten the gift of thanksgiving that you promised that you will take to the house of the Lord.
Kwa sababu ushapata mtoto wako. Umesahau ile zawadi ya shukrani ambao uliahidi utapeleka katika nyumba ya Mungu.
Before the month of December ends, I want you to remember every vow that you made before God.
Kabla Disemba iishe, nataka ukumbuke ile ahadi yoyote ambayo uliweka na Mungu.
Never enter in other year with the vows of this year.
Usiingie katika mwaka mwingine na ahadi ya hii mwaka.
Hallelujah.
Amen.
If you speak through your tongue.
Wewe ulinena na ulimi wako.
Now God says, now let the thanks be given back to me by giving me every offering that you promised.
Na sasa Mungu anasema, acha shukurani irudishwe kwangu kwa kunipatia ile dhabihu yote ambayo uliahidi.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Giving God thanks.
Kurudishia Mungu shukurani.
David asked, what can I bring to your house as a thanksgiving for everything that you have done for me?
Daudi aliuliza, nini naweza leta katika nyumba yako kama kitu ya shukurani kwa kila kitu ambacho umenitendea?
When I was in the house of Saul, Saul was supposed to kill me.
Nikiwa katika nyumba ya Saulo, Saulo alikuwa anataka kuniua,
But because of your hand, you protected me.
lakini kwa sababu ya mkono yako ulinilinda.
What can I pay back to you?
Nini naweza lipa kwako?
When I was among the Philistines, they were to kill me.
Kama nilikuwa dhidi ya Wafilistia, walikuwa kuniua, lakini mkono wako ilinilinda.
But your hand protected me. When I stand before Goliath, Goliath was a person who was respected, feared with every person.
Nikisimama mbele ya Goliath, Goliath alikuwa mtu ambaye anaheshimika, alikuwa ameogopwa na watu wote, lakini Mungu alinipatia ushindi.
But God, you give me victory. What can I pay back to you?
Naweza lipa nini kwako?
David says that what I can give back to you is only a praise of thanksgiving.
Daudi aliuliza kitu ambacho naweza kurudishia ni ile tu shukurani,
It's only a worship of thanksgiving.
ni ile tu shukurani.
Today, what can you give before the Lord?
Leo ni naweza patia mbele ya Mungu kwa ile ulinzi amekupatia,
For the protection that He has given you, for the weapon that He has scattered.
kwa zile vitu ambavyo amekanganisha.
Hallelujah.
Amen.
Your enemies have planned many weapons against you,
Maadui wako wamepanga vitu mbaya mbele yako,
but God has scattered them away.
lakini Mungu ametenganisha.
When they come in one way, God has scattered them in seven ways.
Walikuja katika njia moja, Mungu ametenganisha katika njia saba.
As the Bible says that no weapon formed against me shall prosper in my life.
Agano inasema hakuna ile kitu ambayo mbele yetu itapita katika maisha yetu.
God has kept His word.
Mungu ameweka maneno yake kutoka Januari hadi wakati huu.
From January to now, God has kept His faithfulness to protect you among your family, to protect you among the enemy, to protect you against the arrows of the wicked people.
Mungu amekuwa mwaminifu kukulinda dhidi ya familia yako, kukulinda dhidi ya maadui, kukulinda dhidi ya zile vitu watu waovu.
What can you give back to the Lord?
Nini ambacho utarudishia Mungu?
Hallelujah.
Amen.
I Normally feel pain when people are in the house of the Lord and person lives as a person who does not know whom she is.
Huwa nahisi uchungu watu wakiwa katika nyumba ya Mungu na mtu anatoka anakaa jinsi kama ajui yeye ni nani.
It's if you have been forced to be in the house of the Lord.
Kama unalazimishwa kuwa katika nyumba ya Mungu,
But if you can know the secret, why am I in the house of the Lord?
lakini kama unaweza jua siri, mbona katika nyumba ya Mungu?
If until it has taken a lot of time for God to protect me this way,
Imechukua Mungu wakati mwingi kukulinda jinsi hii.
I can bow down without being forced.
Naweza angama chini kama sijalazimishwa.
I can do the work of the Lord without being forced with anyone.
Naweza fanya kazi ya Mungu kama sijalazimishwa na mtu yeyote.
I can give my thanksgiving to the Lord without being forced with anyone.
Naweza kurudisha shukrani yangu kwa Mungu kama sijalazimishwa na mtu yeyote.
I can bow down and tell God, thank you for everything that you have done for me.
Naweza angama chini urudishe Mungu shukrani kwa kila kitu ambacho umenifanyia.
When other people sleep hungry, God, me, you have given me even water to drink.
Wengine wakilala njaa, Mungu amepatia maji ya kunywa.
When other people sleep outside like animals, Jehovah, you have given me shelter where I'm living.
Wengine wakilala nje kama wanyama, umepatia nyumba mahali naishi.
What can I pay back to you?
Naweza lipa kwako.
When other people are sleeping in hospital, you have allowed me to sleep in my house with my children because there's no sickness in my house.
Wengine wakilala hospitalini, umekubali nilale katika nyumba yangu na watoto wangu, kwa sababu hakuna magonjwa katika nyumba yangu.
What can I pay back to you, O Lord?
Naweza lipa nini Mungu?
Hallelujah.
Amen.
What can you pay to the Lord?
Ni nini ambacho unaweza lipa mbele ya Mungu?
What can you give back to the Lord?
Nini ambacho unapatia Mungu?
It has taken
Imechukua
power and mighty hand of God
nguvu na mkono wa Mungu
for you to reach December.
ndio wewe ufike Disemba.
When Samuel looked the far that God have taken people of Israel,
Mtu akitazama ile umbali ambao Mungu alichukua watu wa Israeli,
he put down a stone and said, God, for this far you are Ebenezer.
aliweka chini mawe, akasema, Mungu, kwa hiyo umbali wewe ni Ebeneza.
What are you going to be put down today?
Ni nini unaweza kuweka leo chini leo?
To tell God that from January to now, oh, 365 days,
Mwambie Mungu kutoka Januari hadi wakati huu, siku 365,
God, you have protected me.
Mungu umenilinda, umelinda nyumba yangu, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu, umelinda ndoa yangu.
You have protected my house. You have protected my children. You have protected my family. You have protected my marriage. God, today I'm laying this down for you because you are Ebenezer in my life.
Mungu, naweka kitu chini leo kwa sababu wewe ni Ebeneza katika macho yangu, hata katika wokovu yangu.
Even for my salvation to reach this December when I'm still born again.
Kufika hii Desemba, kama nimeokoka, Mungu ni Ebeneza.
God, you are Ebenezer. Hallelujah.
Amen.
What can we give back to the Lord?
Ni nini ambayo tunaweza patia Mungu?
Micah asked.
Tunaweza jiuliza.
Micah asked, what can I take to the house of the Lord?
Mika aliuliza, ni nini ambayo tunaweza katika nyumba ya Mungu?
For the love and the great thing that God has done for me.
Kwa ile upendo na vitu Mungu ambao Mungu amenitendea.
There was a time that my enemies were laughing against me.
Kulikuwa wakati ambao maadui zangu wakanichekelea.
There was a time I was walking in darkness.
Ilikuwa wakati nilikuwa natembea katika giza.
There was a time I was walking in a shame.
Wakati nilikuwa natembea katika aibu.
There was a time I was walking in abuse.
Kulikuwa na wakati nilikuwa natukanwa.
There was a time that I was in a disgrace.
Wakati mwingine nilikuwa katika nimetengwa.
But God has protected me from this all.
Lakini Mungu amenilinda katika hizi zote.
Micah asked, what can I take in the house of the Lord?
Nini naweza kupeleka katika nyumba ya Mungu?
Micah did not say that let people bring to the house.
Mika akisema tuleta watu katika nyumba.
Micah swallowed himself.
Mika alimeza mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
He asked himself, what today can I take in the house of the Lord?
Alijiuliza mwenyewe, nini naweza kupeleka leo katika nyumba ya Mungu?
For the protection that he has given me.
Kwa ulinzi ambao amepatia.
When other people count million of money to hospital, or other people count a thousand of money to bond.
Wengine kupeleka milioni katika hospitali. Wengine kupeleka pesa zao katika boma.
Hallelujah.
Amen.
Me have taken nothing.
Mimi sijapeleka chochote.
Me have paid nothing in hospital.
Mimi sijalipa chochote katika hospitali.
I have not paid any bond in prison.
Sijalipa pesa yoyote katika gereza.
What can I take to the Lord today?
Mimi naweza kupelekea Mungu leo.
What thanks can we give to the Lord today for the protection that He has given us?
Shukrani gani tunapatia Mungu leo? Kwa ulinzi ambayo amepatia.
What can we pay for the love of the Lord?
Tunaweza lipa nini katika upendo ya Mungu?
What can we pay for the protection that we have seen in our houses?
Tunaweza lipa nini katika ulinzi ambao tunaona katika nyumba zetu?
Hallelujah.
Amen.
What can we pay for my marriage to stand when other marriages have been splitted, when other marriages have been destroyed with the devil?
Tunaweza lipa nini kwa ndoa yangu kusimame? Kama ndoa zingine zimetawanyika, kama ndoa zingine zimeharibika na shetani, lakini mimi nasikia upendo kutoka Januari hadi Disemba.
But me, I feel love from January to December without battle in my marriage.
Kama sina vita katika ndoa yangu, naweza lipa nini kwa Mungu?
What can I pay back to the Lord? What can I give back to the Lord when other people walk with a shameless life?
Naweza lipa nini kwa Mungu? Wengine wanatembea katika njia Aibu kwa sababu mume wao
Because their husbands are walking in prostitution outside.
wanatembea katika usherati huko nje, na wao wanawake wao wanatembea katika usherati huko nje.
Because their wives are walking in prostitution outside. I have not seen shame in this year.
Sijaona aibu hii mwaka.
What can I pay back to the Lord?
Unalipa nini katika Mungu?
Which thanksgiving can I take back to the Lord?
Shukrani gani ambazo napeleka kwa Mungu?
When my children have gone to school, no one have been sent off to miss even a single exam.
Watoto wangu wakienda shuleni, hakuna ametumwa, ameacha hata mtihani mmoja.
I have seen them promoted to another class.
Nimeona katika darasa nyingine.
What can I pay to the Lord for the protection of my children?
Naweza lipa nini kwa ulinzi wa watoto wangu?
Hallelujah.
Amen.
What can you pay today?
Unaweza lipa nini leo?
Now you have already tell your clothes for Christmas.
Saa hizi ushatengeneza nguo yako ya Krismasi.
Have you remember what God have done for you?
Umekumbuka kitu ambacho Mungu amekutendea.
You can take your money planning for the useless thing because it's a Christmas.
Unaweza kuchukua pesa yako. Unapanga kwa vitu ambavyo hazistahili. Kwa sababu ni Krismasi.
The day that a thief was released, people are being denounced that Christ was born in 25th.
Siku ambayo mwizi aliachiliwa. Watu wanadanganywa kuwa Yesu Kristo alizaliwa siku ya 25.
If you read the book of Isaiah, it was a thief was released on 25th.
Ukienda katika kitabu cha Isaya, ilikuwa mwizi aliachiliwa siku ya 25.
And now you as a foolish Christian, following things destroying your house, celebrating the release of a thief, the demon has taken your mind.
Lakini wewe kama mpumbavu unafuata vitu ambavyo zinaharibu nyumba yako. Unasherehekea ile kuachiliwa kwa mwizi. Shetani amechukua akili yako.
Hallelujah.
Amen.
Because you are in the celebration of Christmas, the demon have already
Kwa sababu uko katika ile Krismasi mashabaha. Shetani ashachukua.
dismantled your mind.
Kutoa mawazo yako.
You are ready even to destroy your house.
Uko tayari hadi kuharibu nyumba yako.
Stealing the money of your husband.
Unaiba hadi pesa za mume wako.
Stealing the money of your wife.
Unaiba pesa za mke wako.
Stealing even the school fees that they have given for your children.
Unaiba hadi karo ambayo umewekea watoto.
Hallelujah.
Amen.
Because we are in Christmas.
Kwa sababu uko Krismasi.
What can we pay today for the love that God has given us?
Nini tutalipa leo? Kwa upendo ambao Mungu ametupatia.
We are seeing the Christmas as a great thing, but we have not seen the eternal love that God has granted you.
Unaona Krismasi kama kitu kikuu. Lakini ukiona ile upendo ambao Mungu amekupatia, unaweza lipa nini leo?
What can you pay today? Hallelujah.
Amen.
You are rushing in the market,
Unakimbia katika soko.
doing a shopping.
Unafanya shopping.
Not bad.
Si mbaya.
From January until now, you have eaten all of those things that you have gone to shop.
Kutoka Januari hadi wakati huu umekula hizo vitu zote yenye umeenda kununua.
Have you remembered there is an orphan somewhere?
Umegundua kuwa kuna yule mkiokota fulani.
Have you remembered that there is a widow somewhere?
Umegundua kuwa kuna yule mtu ambaye ana mume fulani.
Have you remembered there is a refugee somewhere that even you can bless with a cloth, that even you can bless with a shoes?
Umekuja kupata yule mtu ambaye haishi. Unaweza mbariki hadi na nguo. Unaweza mbariki hadi na kiatu.
You can take only a packet of flour and tell God, from January until now, I don't have anything to pay, but because of this widow I'm seeing, God, I can pay something.
Unachukua tu hata unga. Mwambie Mungu kutoka Januari hadi wakati huu sina kitu cha kulipa. Kwa sababu ya huyu mtu ambaye namuona, Mungu anaweza lipa kitu.
I will share whatever I have with her, because it has taken you time to protect me from January to now until now.
Nitachukua ile kitu ambayo niko nayo nipatie. Kwa sababu ya kuchukua wakati kunilinda kutoka Januari hadi wakati huu.
I have not remained a widower.
Sijabaki kama mtu ambaye ana mume.
Hallelujah.
Amen.
I have not remained a widow.
Sijabaki yule mtu ambaye ana mume.
I have not remained a fatherless.
Sijabaki yule mtu ambaye ana bibi.
I have not remained a motherless.
Sijabaki yule mtu mwanamke ambaye ana mume.
God, what can I pay you for all this you have done?
Mungu anaweza kulipa nini kwa hayo yote ambayo umetenda?
When other people are crying for their parents outside, other people are orphans.
Wengine wakilia tu wazazi wako nje. Wengine ni wakiokota.
They have lost or complete all parents.
Wamepotea wazazi wake wote.
But to me, I'm seeing my children.
Lakini mimi naona watoto wangu.
Me, I'm seeing my parents.
Naona wazazi wangu.
Me, I'm seeing my family.
Naona familia yangu.
There's somewhere I can run to.
Kuna mahali ambapo naweza kimbilia.
There's somewhere someone who can call me my son.
Kuna mtu anaweza niita mtoto wangu.
When other people, they don't have any person to call them my daughter.
Kama watu wengine hawana mtu yeyote wa kuwaita mtoto wangu.
Hallelujah.
Amen.
What can we pay today?
Tunaweza lipa nini leo?
Hallelujah.
Amen.
Your money of chama, you have already budgeted with it
Pesa yako ya chama ushaiweka
and complete every budget that you have without putting aside 100 of telling God thank you.
na ukapiga bajeti yako yote ambayo unataka. Hata hujachukua shilingi 100 ukasema kumwambia Mungu asante.
Oh, you have buy a lot of clothes that if you can count, it's worth of 10,000.
Umenunua nguo mingi. Hata kama unaweza hesabu inapita hata shilingi 10,000.
But only 100 of giving God a thanksgiving.
Lakini shilingi 100 cha kurudishia Mungu shukrani.
You have used almost 10,000 on clothes.
Na umetumia shilingi 10,000 kwa nguo.
But even that money you have not given a tithe of it.
Na hadi hiyo pesa hujatoa ile
From January you have been stealing from God.
kutoka Januari unakula iba kwa Mungu.
Eating even the tithe of the Lord.
Unakula hadi dhabihu ya Mungu.
You have not paid anything called a tithe.
Hujalipa kitu Yoyote.
Even December, anything called a thanksgiving you have not given.
Hadi Disemba ile kitu ambayo inaitwa shukrani hujatoa.
Hallelujah.
Amen.
What can we pay back to the Lord?
Tunaweza lipa nini kwa Mungu?
For his eternal love, for his protection that he have given us.
Katika hiyo mpendo wake, kwa sababu ya ulinzi yake ambayo ametupatia.
If you can count the money that you have taken to school,
Ukihesabu pesa ambayo umepeleka shuleni,
you can celebrate your children becoming number 1, top 3.
unaweza sherehekea kwa watoto wako na kuwa nambari ya kwanza.
Have you remembered to dedicate your children as the year is ending over?
Je, ushakubali kuwa unataka kuleta watoto wako mbele ya Mungu kama mwaka inaisha?
For the celebration that you have done.
Kwa ile sherehe ambayo umefanya.
Hallelujah.
Amen.
All that is for the wicked people.
Hiyo yote ni watu waovu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
What can we pay back to the Lord?
Ni ambayo tunaweza rudishia Mungu.
What can we give back to the Lord as a thanksgiving?
Ni tunaweza rudishia Mungu kama shukrani.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Better you who have found yourself in the house of the Lord, but not in a committee of the evil people.
Heri wewe ambao umejipata katika nyumba ya Mungu, lakini hauko katika kikao ya waovu.
But even if you are in the house of the Lord, there is some kind of wickedness that are in your life.
Lakini hata kama katika nyumba ya Mungu, kuna ile uovu ambayo katika maisha yako.
There is some kind of wickedness in the born again people that we are walking with in the house of the Lord.
Kuna ile uovu ambayo katika wale watu ambao ni wapole. Tumetembea leo katika nyumba ya Mungu.
If you can eat the tithe of God from January to now, are you not wicked?
Kama unaweza kula dhabihu ya Mungu kutoka Januari hadi wakati huu, wewe si muovu.
Hallelujah.
Amen.
I want you to ask yourself, how many times have you paid your tithe?
Nataka ujiulize, wakati ngapi umelipa hiyo?
Because of that wickedness of eating the tithe of the Lord.
Kwa sababu hiyo uovu yako mbona kula pesa ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
There's something that we can do to the Lord.
Kuna kitu ambacho tunaweza fanyia Mungu.
We have eaten the tithe.
Tumekula pesa ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
We have eaten the tithe.
Tumekula fungu la 10.
The offerings we have eaten.
Tumeikula hadi sadaka.
Now we have budget.
Tumepiga bajeti.
Our house is full of food.
Nyumba yetu imejaa na chakula.
We can eat and drink anything that we want.
Tunaweza kula tukunywe kitu chochote tunataka.
But today, before we do that, I know tomorrow you are going to celebrate the release of a thief.
Lakini leo kabla tujafanya hayo, najua kesho unaenda kufanya sherehe, kuachiliwa kwa mwizi.
That you can even not to speak to your husband because you have not seen a new cloth.
Hadi huwezi nena na mume wako kwa sababu hujaona nguo mpya.
You can dismantle your house because you have not seen a ungangano.
Unaweza kutoka katika nyumba yako kwa sababu hujaona hiyo unga ya ngano.
Hallelujah.
Amen.
When other people are eating fish and meat outside,
Kama kila nakula samaki na nyama kule nje,
you can run away from your house because you have not seen all those in your house.
unaweza kimbia kutoka kwa nyumba yako kwa sababu hujaona hayo yote. Kwa sababu kwa nyumba yako
Without forgetting that, yes, I'm born again.
kama hujasahau kuwa mimi ni mlokole,
But the wickedness that even not giving a thanksgiving from January to now, I feel my heart.
hadi ile uovu ambao siwezi toa ile fungu la 10, naona katika nafsi yangu
You keep on calling yourself born again, calling yourself righteous before the Lord, but eating everything that belongs to the Lord.
unajiita kuwa ni mlokole, unajiita kuwa ni mtakatifu mbele ya Mungu, lakini unakula kila kitu ambacho ni ya Mungu.
What can you pay today to the Lord for the eternal love of January to December?
Unaweza lipa nini leo kwa Mungu? Kwa ile upendo ambao kwa Januari Disemba,
When other people are crying for their children, oh, rounding off to back to of the house, burying their own children.
wengine wakililia watoto wao, wakizunguka katika nyumba, wanazika watoto wao.
How painful for a parent to bury their own children.
Ni uchungu aje kama mtu mzazi anazika mtoto wake?
But you from January to now, there's no any tomb around your house.
Lakini Januari hadi saa hizi hakuna ile kaburi yote katika nyumba yako.
Hallelujah.
Amen.
What can we pay today to the Lord for the entire love that He has granted us, for the life that He has given us?
Unaweza lipa nini leo kwa Mungu? Kwa ile upendo ambayo ametupatia, kwa ile maisha ambayo ametupatia,
We have walked out as a wicked people from January to now.
tumetembea kama watu waovu kutoka Januari hadi saa hizi.
But today I want you to realize something before you go to the celebration of release of a thief.
Na nataka ugundue kitu kabla hujaenda katika sherehe ya kuachiliwa kwa mwizi.
Hallelujah.
Amen.
Let us give to the Lord first.
Acha tupatie Mungu kwanza.
Hallelujah.
Amen.
I know now you are asking yourself that he has started.
Najua sasa unajiuliza kuwa ameanza.
If you don't want, I will not force you.
Kama hutaki, sitakulazimisha.
There is a person who have realized, hallelujah, that for me to reach December, it has cost the heaven.
Kuna mtu amegundua. Amen. Ndio mimi nifike Disemba. Imefanya mbingu.
Imegharimu mbingu.
Imegharimu mbingu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Even for me to live with my wife, to count this year that we are counting, naonaga imegharimu mbingu.
Hadi ndio mimi niishi na mke wangu. Ndio tuhesabu hii mwaka ambao tunahesabu. It has cost heaven.
Hallelujah.
Amen.
Because in such kind of years that I am now,
Kwa sababu hizi miaka ambayo niko saizi,
wengi katika ndoa zao, katika familia zetu zilikuwa zimevunjika.
many people's marriage has break.
Ni nini naweza mlipa Mungu?
What can I pay to God?
To protect my house, to give me children.
Kulinda nyumba yangu, kunipatia watoto.
Hallelujah.
Amen.
Waende hata shuleni, wamesoma bila kufukuzwa.
Even they go to school, they have learned when they have not sent off.
Hata kama walifukuzwa hawakukosea darasani.
Even though they were sent off, but they were not in class.
Kwa maana Mungu alinipea fedha ya kulipa mali pale, ili hata wakuwe nambari ambao wanakuwa shuleni.
Because God gave me money to pay there. Even so that they can take the position that they are there in school.
Imegharimu mbingu.
It has cost heaven.
What can I pay today for the work God have done for me?
Naweza lipa nini leo? Kwa zile vitu ambavyo Mungu ametendea.
Hallelujah.
Amen.
I want you to calculate the cost that you can pay God.
Nataka upige hesabu kwa ile kitu ambacho lipa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
As I'm speaking, I ever give everyone a white envelope.
Nikinena hivi ayemba patia kila mtu bahasha nyeupe.
We are going to give God our thanks.
Naenda kupatia Mungu shukrani yetu.
We are going to give thanks to our God for the protection from January until now.
Naenda kupatia Mungu shukrani yetu. Kwa ulinzi kutoka Januari hadi saa hizi.
I am winding up. I want to finish. Give everyone a white envelope.
Ayemba atakutamatisha patia kila mtu ile bahasha nyeupe.
What can you pay to the Lord?
Unaweza lipa nini kwa Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What we are going to do now,
Kitu ambacho tunaenda kufanya saa hizi
it will not be announced.
haitatangazwa.
Kama ulifanya ile ambayo ilitangazwa,
When you do that, what was announced,
hiyo ulitangaziwa ukajienda ukapiga mahesabu yako.
that was announced that you did your calculation.
But now I want you to see what you can pay to the Lord.
Sasa hizi nataka uone kitu ambacho unaweza lipa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God for the greatness that God have done for you.
Amen. Kwa zile vitu kubwa ambavyo Mungu amekutendea.
Hallelujah.
Amen.
Austin, kugraduate kwako nafikiria ni kitu ambayo imegharimu tu wazazi.
Was it to graduate, you think that that thing that has cost your parents?
Hallelujah.
Amen.
It has cost heaven.
Imegharimu mbingu.
Hata uvae hiyo taji.
Even to wear that gown.
Eric, you have to appreciate God.
Eric, inafaa umshukuru Mungu.
Kuna wale wanafundisha watoto wakifika mahali pa kuweka taji.
That those people who that teach their children when they reach the time that they are graduating,
In the morning mtoto wako atapatikana Mathare.
in the morning their child will be getting the Mathare.
Why?
Kwa sababu gani?
Mtu ameshamkanyagia kando.
Somebody has stepped for him.
Roho ya wazimu imeingia.
That heart of wickedness has entered him.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Kunayo mtu ako na wivu kando na hata na maisha ya watoto wako.
There is that person who is not happy with your children.
There is someone have already goes beyond and tap the stars of your children.
Kuna yule mtu ambaye ameenda akashikilia nyota za watoto wako.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
It has cost heaven for you to be alive today.
Imegharimu mbingu ili ukuwe mzima leo.
I want someone who can calculate the goodness that God have done.
Nataka mtu ambaye anaweza fanya hesabu zile vitu vikuu ambavyo Mungu amemtendea.
Hallelujah.
Amen.
Nimejua nguo ushashona.
I know that you have already saw cloth.
Hiyo nguo yako nayo sitazungumzia.
The cloth I will not talk about.
Maana hiyo inaweza fanya uache kanisa ya New Life.
Because that will do you can leave even the church of New Life.
Because I have touched your clothes.
Kwa sababu ameshika nguo yako.
Kuna vitu zingine Pastor Wycliffe ambazo saizi ukiguza kwa maisha ya watu
There is other things Pastor Wycliffe will touch in the lives of other people.
wanaweza wacha kanisa hiyo, kanisa ya Bishop Ong'ong'o.
They can leave the church of Bishop Ong'ong'o.
Haitakuwa kanisa ya Mwenyezi Mungu, itakuwa kanisa ya Bishop Ong'ong'o.
It will not be the church of God, but it will be the church of Pastor Ong'ong'o.
Kwa sababu wameguza vitu za ndani ya maisha yao.
Because they have touched the thing of their inwards.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
What can I give back to the Lord for the great love that he has given me?
Nini ambacho narudishia Mungu? Kwa ile upendo ambao amenipatia.
Micah asked, what can I take in the house of the Lord for the love that God has shown me?
Mika aliuliza, nini ambacho napeleka katika nyumba ya Mungu? Kwa upendo ambao Mungu amenionyesha.
If you remember, there's a time that Micah cried and said that my enemies do not make speculation against me.
Ukikumbuka kuna wakati ambao Mika alilia. Akasema adui zangu hawatanichekelea.
Because when I'm in darkness, oh, the light will come.
Kwa sababu nikiwa katika giza, mwangaza itakuja.
When I'm walking, then where even though night is so long, I know that morning will reach.
Hata kama usiku ni refu, najua asubuhi itafika.
Today, there's many people who have walked in a lot of darkness.
Leo kuna watu wengi ambao wanatembea katika giza tororo.
But today, in this day of 24th
24 Disemba.
There's light that you are seeing from far.
Kuna mwangaza unaona kwa umbali.
Even though it has not reached perfectly, there is something that you are seeing from far.
Hata kama haijafika kabisa. Kuna kitu unaona kwa umbali.
What can you work with for the Lord today?
Unaweza fanyia Mungu leo.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I don't know how your heart is speaking.
Sijui jinsi ambavyo nafsi yako inanena.
If you can just look around your children, the Bible says that children are the strength of their parents.
Ukitazama tu watoto wako, Agano inasema watoto ndio nguvu ya wazazi wao.
Maybe sons are the strength of their parents.
Vijana ndio nguvu ya wazazi wao.
When the enemy comes, first reach on the children before they reach the parents.
Kama adui wamekuja, kwanza inafikia watoto before wafikie wazazi.
Today you have the foundation, hallelujah, of children that you can count.
Leo kuna ile msingi. Amen. Ya watoto ambao unaweza hesabu.
Hallelujah.
Amen.
What can you pay today?
Tunaweza lipa nini leo?
Hallelujah.
Amen.
Ama wewe mwanamke umeshapanga kwenda kuvurugana na mume wako kwa nyumba.
Or you man, you have already planned scandals in your house.
Hallelujah.
Amen.
Kwenda kuvurugana maana wewe ulitoa pesa kwa kanisa na hujatununulia unga ya chapo.
You want to bring scandals because you bought money in the church and you have not bought flour.
Umetoa pesa kwa kanisa na hujanunulia watoto nguo.
You have brought money to church but you have not buy for your children clothes.
Hallelujah.
Amen.
There's something that has cost heaven.
Kuna kitu imegharimu mbingu.
Even for those children that you are counting today, for them to walk from January to December, it has been costed heaven.
Ya watoto hadi unahesabu leo. Ndio watembea kutoka Januari hadi Desemba. Imegharimu mbingu.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wamezika watoto wao Lang'ata?
How many people bury their children in Lang'ata?
But you yours are alive.
Lakini wako wako uhai.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Wangapi saizi wanatembea wakiwa kichaa?
How many people are walking when they are stupid?
Hallelujah.
Amen.
People are walking crazy outside here.
Watu wanatembea wakiwa wamepagawa huku nje.
But you can count blessings of the Lord.
Lakini wewe unaweza hesabu baraka za Mungu.
Which kind of blessing do you need?
Ni baraka gani ambayo unataka?
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Ndiposa upate kujua kwamba Mungu wetu ametenda.
So that you know that God has done.
Hallelujah.
Amen.
Ninangoja wafanye kwa haraka, kila mtu ajipange.
I'm waiting so that you can hurry up, everybody to plan himself.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imegharimu mbingu kukua jinsi ulivyo.
It has cost heaven to be the way you are.
What can you pay back to heaven?
Unaweza lipa nini kutoka mbingu?
From January to December.
Kutoka Januari hadi Desemba.
Hata kuinua kinywa yako kumwambia Bwana ni asante.
You're going to just to uplift your tongue to say, God, thank you.
Hujawahi fanya hiyo.
You have never do that.
Hallelujah.
Amen.
But today, what can we enter within the house of the Lord?
Lakini leo tunaweza ingia nini katika nyumba ya Mungu?
Kumwambia Bwana ni asante for everything that you have done for us, for the life that you have granted us, for the protection that you have given us.
Just tell God thank you. Kwa kila kitu ambacho umetutendea. Kwa maisha ambayo umetupatia. Kwa ulinzi ambao umetupatia.
Wengine walienda hospitalini, wamama walienda kujifungua, wengine wakarudi na besheni tupu.
Other people went to hospitals. Women went to give birth. Others they came back with vessels.
Mungu, mimi ulifanya nikarudi na mke na watoto.
But what will you do when I come back with my wife?
What can I pay back?
Nini naweza lipa?
Wengine walienda wakarudi na mtoto peke yake.
Other people went. They came with children.
Mama alibaki pale akienda kuzikwa.
Their mother remained there and when she was buried.
Wewe ulirudi na mke wako na mtoto wako.
But you came back with your wife and children.
What can you pay today?
Unaweza lipa nini leo?
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliotutegea mitego wakati wa usiku.
Those people who have put for us obstacles at night.
Kuna wengine walifinya kuku kwa pani zao
Other people put hand in their arm.
for your life to be destroyed.
Ndio maisha yako iharibike.
But God rescued you for all those.
Lakini Mungu alikutoa kwa hayo.
Hallelujah.
Amen.
Wengine wakawacha zizi zao wazi,
Other people live where their cows are.
wakitoa ng'ombe kubwa wakiongezea fedha juu.
When they remove big cows, when they put man.
Hallelujah.
Amen.
Na wewe hata pesa uliotoa hata sio nusu ya ile ng'ombe.
Even the man that you have removed is not even half of that cow.
Mungu akapangua mipango zao zote.
And God has turned over their plans.
Hallelujah.
Amen.
What can we pay back?
Tunaweza lipa nini?
Praise God.
Amen.
Kutoa mtoto from zero age
To remove child from zero age.
mpaka ukount hata 5 years
Even you count 5 years.
bila kumpoteza.
When you have not lost him.
Imegharimu mbingu.
It has cost heaven.
What can we pay back?
Tunaweza lipa nini?
What can we pay back for the love that God has given us?
Tunaweza lipa nini kwa upendo ambao Mungu ametupatia?
If you can only remember about your children, there is something that you can tell God.
Kikumbuka watoto wako, kuna kitu ambacho unaweza ambia Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let us read the happiness of person.
Watu wache hiyo upendo ya mtu.
Read for me the book of Psalms 112.
Nisomee kitabu ya Zaburi 112
For you to see that those your children are something great.
ili uone watoto wako wako ni kitu ya maana.
Hallelujah.
Amen.
It has cost heaven.
Imegharimu mbingu.
How what does the Bible say?
Gani inasema nini?
Psalms 112.
Zaburi 112.
Wacho kama: Pakuru Ruoth Nyasaye, ng'at moluoro pakuru Ruoth Nyasaye, ng'at moluoro Ruoth Nyasaye kendo marito chikene gi mor en jahawi. Nyithinde nobed madongo e piny, ee, nyikwa ng'at maber noyud gweth. Joode nobed jomwandu man gi gik mathoth.
Hallelujah.
Amen.
The Bible speaks about the life of a person and his family.
Agano inanenea maisha ya mtu na familia yake.
Whenever you obey the laws of the Lord,
Wakati wote ambao unaheshimu sheria za Mungu,
when you honor the Lord with all your heart, when you can serve the Lord with all your might,
kama umeheshimu Mungu na nafsi yako yote, kama unatumikia Mungu na mawazo yako yote,
if you can serve the Lord with all your strength, if you can serve the Lord with all your property, even though you cannot see the goodness today, but the Bible says this, it has been promised to your children.
kama unatumikia Mungu na nguvu yako yote, kama unatumikia Mungu na mali yako yote, hata kama usiona mazuri leo, lakini agano inasema kuwa umeahidia watoto wako.
When the Bible says the happiness of a good person, there is a happiness of a good person.
Agano inasema furaha ya yule mtu mzuri, kuna furaha ya yule mtu mkamilifu.
Hallelujah.
Amen.
When you are a good person, there is something that you can rejoice on.
Kama kuna wewe mtu mzuri, kuna kitu ambacho unafurahia.
And the Bible says, praise the Lord.
Agano inasema shukuru Mungu.
Happy is the person who honors the Lord, who takes pleasure in obeying his command.
Yule mwenye furaha yule ambaye anaheshimu Mungu, ambaye anachukua nafasi yake kuheshimu Mungu kutoka Januari hadi wakati huu.
From January to now, have you obeyed the commands of the Lord?
Je, umeheshimu hizo sheria za Mungu?
Have you gone in the way that you have been warned and say, today I have been warned?
Umeenda katika njia ambayo ukasema leo yenyewe nilikanywa.
Hallelujah.
Amen.
And say that even though it's a bishop, just to a mere man,
Ukasema kuwa hata kama askofu ni mtu wa kawaida, sitapita hiyo maneno yake,
I will not pass his word. Because I know the anointing that he is holding.
kwa sababu najua ile upako ambao ameshikilia.
I will not go beyond the words of the servant of God.
Sitaenda kwa hizo maneno za mjakazi wa Mungu, kwa sababu naelewa upako.
Because I understand the anointing. I will serve the Lord.
Nitatumikia Mungu na nimheshimu na mjakazi wake, nimheshimu kwa yule mtu ambaye ako juu yangu.
Honor him through his servant. Honor him through any person who is above me. The Bible says that when you do this, your children, there is something that they will receive.
Agano inasema kufanya haya, watu wako kuna kitu watapokea.
The Bible says that a good man's children will be powerful
Agano inasema kule mtu mzuri watoto wake watakuwa na nguvu katika mji.
in the land. Hallelujah.
Amen.
If you cannot see your children powerful in the land, if you cannot see your children prosperous in the land, know that even if you are serving the Lord, there is something that you have not done.
Kama hizo watoto wako kuna nguvu katika mji, kama hizo watoto wako wanaendelea katika maisha, unajua kama unatumikia Mungu, kuna kitu ambacho hujafanya, kuna kitu ambacho unasahau katika nyumba ya Mungu,
There is something that you have forgotten in the house of the Lord. There is a command that you have released.
kuna sheria ambayo umeachilia.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
The Bible continues saying, his descendant will be blessed.
Agano inaendelea ikisema wajukuu wake watabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
All generation from your children onwards.
Ukoo wote kwa watoto wako kuendelea,
Because of the good thing that you did in the house of the Lord.
kwa sababu ya kitu kizuri ambacho ulitenda mbele ya Mungu,
Because the honor of the command that you do.
kwa sababu ya heshima ya kanuni ambayo ulifanya.
Hallelujah.
Amen.
Your children and your generation will be prosperous.
Watoto wako na kizazi yako yote itaendelea.
Hallelujah.
Amen.
I don't know where are the envelope.
Sijui ziko wapi bahasha.
Hata kama kuna zile zimewekwa tu muhuri na haina jina, you can just to give them.
Even though when the others that have rubber stamp can just give them.
Hallelujah.
Amen.
Zinaletwa. Blessed is the generation of a good man.
Ubarikiwa ni ile ukoo ya ule mtu ambaye amebarikiwa.
And the Lord says that I will bless your generation until the seventh.
Na Mungu anasema nitabariki kizazi chako hadi kizazi cha saba,
And I will show
Na nitaonyesha ile utukufu
to a thousands of generations.
kwa hizo kizazi chako kingi.
Hallelujah.
Amen.
For the goodness and the greatness that you have shown to me.
Kwa vitu mzuri ambao umenionyesha.
The Bible continues saying, hallelujah.
Endelee kisema. Amen.
His family will be wealthy
Familia yake itakuwa na mali na itakuwa na mali
and rich, and he will be prosperous forever.
na ataendelea katika maisha yake yote.
If you cannot count riches, hallelujah, for the goodness that you are doing today, your family and your generation.
Kama hawezi hesabu mali, amen, kwa mazuri ambayo unatenda leo, familia yako na kizazi chako.
Wycliffe, the work that you normally come from that far
Wycliffe, hesabu hizo kutoka huko mbali
and to reach to New Life Gomongo will not end up in vain.
ndio ukafika hapa New Life Gomongo, haitaenda hivyo kwa bure.
Even if you will not get them today, Wycliffe, your generation will remain blessed.
Hata kama utazipata leo, Wycliffe, kizazi chako itabaki kimebarikiwa.
For the journey that you are walking, oh, will not end up in vain.
Kwa safari ambayo unatembea haitaenda hivyo kwa bure.
For this far that you have caused, you can pay your money to come to the church.
Kwa hiyo mbali ambayo imekugharimu, unalipa pesa yako kuja kanisani.
Sometimes you have left your house without something to eat, without something to drink.
Wakati mwingine umetoka katika nyumba yako kama hujakula kitu chochote, kama hujakunywa kitu chochote,
But you can say, for this money that I have, I will carry all of my family to take them to church.
lakini unasema pesa ambayo niko nacho nitabeba familia yangu yote niwapeleke kanisani,
The remaining, I'm living for the Lord.
imebaki nimeachia Mungu,
The remaining, if God is a shameful man, let him receive all the shame.
imebaki kama Mungu ni wa aibu, acha apate aibu.
God will not abandon you.
Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha kutembea katika aibu.
God will not leave you to walk in a shameful life. Hallelujah.
Amen.
Because he has promised
Kwa sababu ulimwahidi
generation to generation, nothing will fall against you.
kizazi mpaka kizazi kingine, hakuna kitu yote ambacho itakuja dhidi yako.
Whenever you walk in darkness, the light of God will shine on you.
Ukitembea katika giza, mwangaza wa Mungu itakunyenyea.
Whenever you walk in darkness, the light of God will shine in your family.
Ukitembea katika giza, mwangaza wa Mungu itakumulika katika familia yako.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter what you go through.
Haijalishi unapitia nini.
Today, ask yourself, what can I pay back?
Leo jiulize, naweza lipa nini
For me to reach these years, I have buried my age mate.
ndio nifike hizi miaka zote? Nimezika wa rika zangu.
And don't for you to reach over 60, it has cost heaven.
Anto ndio ufike miaka 60, imegharimu mbingu.
There's many people that you know who are your age mates.
Kuna watu wengi ambao unajua ambao walikuwa rika zako,
You have witnessed them being buried.
umeahidi kwa wakizikwa.
What can you pay today?
Unaweza lipa nini leo?
Eli, what can you pay today?
Eti unaweza lipa nini leo?
Eli, what can you give back to the Lord?
Unaweza patia Mungu nini leo?
Bishop, for you to be called bishop, what can you pay today?
Askofu ndio huitwa askofu. Unaweza lipa nini leo?
When your age mates are outside there, others even that cannot be called a pastor.
Kama rika zako kuko nje, wengine hata huwezi itwa pastor,
But today you have that honor of bishop.
lakini leo kuna hiyo jina ya Kristo.
What can you pay today?
Unaweza lipa nini leo?
Mama Kanisa Selin, what can you pay today for these many people?
Mama kanisa Sela, unaweza lipa nini leo? Kwa watu wengi
Even to sit in that seat where you are sitting, they cannot sit there.
kuketi kwa kitabu umekati, hawezi keti hapo.
What can you pay today for the greatness that God has done for you?
Unaweza lipa nini leo? Kwa mazuri Mungu amekutendea,
For the goodness that God has granted you?
kwa mazuri ambayo Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Amen.
Eric, for you to count those graduations in your house.
Eric, ndio hesabu hizo graduation katika nyumba yako.
Hallelujah.
Amen.
Your children who have been wearing the crown.
Watoto wako ambao wamekuwa wakivaa hiyo nguo ya graduation.
Do you think that in your family all people are the same?
Unadhani katika familia yako kila mtu ako sawa?
What can you pay back today?
Unaweza lipa nini leo?
And even you, the child who is here today, seeing that I have come from class 1, I have entered to class 2, I have gone to class 8, now I'm in form 3.
Hadi wewe mtoto ambao uko hapa leo, unasema kutoka katika darasa la kwanza, umeingia darasa la pili, umeenda darasa la 8, ndio kidato cha 3.
What can you pay back to the Lord from January to now, when you can hear other people being buried, your classmates are being buried?
Lipa nini leo Mungu? Januari sasa hizi ukisikia wengine wanazikwa, watoto darasani wanazikwa, unaweza lipa nini Mungu leo kwa upendo ambao amekupatia?
What can you pay to the Lord today for the entire love that he has given to you? Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Can God open up your mind?
Mungu afungue mawazo yako.
Can God open up your knowledge and have a great vision like for an eagle?
Mungu anaweza fungua hekima yako na uone ile kitu kama njiwa.
Hallelujah.
Amen.
To have a great vision, maono makubwa, like for eagle, mwewe.
Ukuwe na maono makubwa kama ya mwewe.
Hallelujah.
Amen.
Eagle can be 1,000 far,
Mwewe inaweza kuwa huko juu,
but He can see what is on the ground.
Lakini hizo na kitu ambaye iko katika ardhi.
And when he targeted that thing, he will never miss it.
Na akilenga hiyo kitu, hata wewe aipoteza.
Because his mind goes together with vision.
Kwa sababu mawazo yake inaenda na maono.
Hallelujah.
Amen.
Today, what can you pay back?
Leo unaweza lipa nini?
Even if you want to be great person, there's something that you can tell God.
Hata kama unataka kuwa mtu mkubwa, kuna kitu ambacho ambia Mungu.
That even though I have not worked well in all other years,
Mungu anataka sijafanya kazi siku zote.
but today, God, because of you, I'm going somewhere.
Lakini leo Mungu kwa sababu yako naenda mahali.
And even if I have failed, in my failures, I'm going to tell you thank you.
Hata kama nimeanguka, kwa hiyo kuanguka yangu naenda kuambia asante.
If I know you will raise me again, even when I fall down, God will raise me up again.
Kama najua utainua tena, pia nimeanguka chini, Mungu ataniinua juu tena.
Hallelujah.
Amen.
If you have already received your envelope,
Kama umepata bahasha yako,
I don't want to judge you.
sitaki
I don't want to judge you.
kukuhukumu.
Judge yourself.
Jihukumu mwenyewe.
I can't count the blessing that God have done for you,
Siwezi hesabu hizo baraka ambazo Mungu amekutendea, lakini unajihesabia wewe mwenyewe.
but you can count them for yourself. Hallelujah.
Amen.
Put in the envelope what you can see is good with the blessing that God have given you, with the thing that God have given you.
Weka katika bahasha kitu ambacho unaona ni mzuri na baraka ambayo Mungu amekupatia, na vitu ambavyo Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Amen.